Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuzungumza maneno machache sana kwa usiku huu wa leo. Imekuwa ni desturi yangu kila ninapopata nafasi nazungumza machache. Naamini yanaweza yakawa ni msaada mkubwa kwa baadhi ya ndugu zangu waliokuwa ndani ya Afrika na nje ya bara la Afrika. Naamini na mnaonifuatilia ni mashuhuda. Nafuatiliwa na watu wengi sana katika mitandao ya kijamii. Kwa maana hiyo, kuna wanaojifunza na kuna wanaotufunza, kuna wanaotuuliza na kuna tunaowajibu. Ni jambo jema na jambo zuri sana. Siku chache kutoka sasa, tunaomba Mungu atufikishe, tunakwenda kusherehekea siku ya ukimwi duniani. Kinachonipa maswali mengi ni jambo moja tu. Na kwa nini najiuliza maswali mengi? Swali la kwanza huwa najiuliza, wa Afrika tuna kosa gani ambalo linatuadhibu hadi kipindi hichi? Kuona tuna takriban miaka zaidi ya 40 hatujawa na uwezo wa kuwa na jibu la kutosha. Hata wale wanaojitokeza kama Msigwa bado hatujafikia katika kusema, kwa maana tukasemewa kuwa tumeleta ufumbuzi wa kutosha. Kila mwaka kutatokea msamiati, mwaka unaisha. Kila mwaka unatokea msamiati, mwaka unaisha. Lakini naamini wanasema waliosema, kila jambo lina wakati wake. Muda si mrefu kutoka sasa, naamini 4A9 itakuwa ni wakati mwafaka kuwa ni suluhisho la changamoto zinazowakabili watu wanaoishi na VVU, au kwa jina lililoasisiwa na TR-MSIGWA, mistari miwili. Leo katika pitapita zangu za mitandao niliona kati ya migogoro inayowasumbua watu wawili duniani, au migogoro inayoendelea duniani kwa lugha hiyo, leo maabara ya Kirusi, taifa la Urusi naongozwa na Putin, wanaanza kujifunza namna gani wanatengeneza uwezo wa kuzuia majanga ya nyuklia au mabomu yoyote yanaweza yakawaathiri wao na raia wao katika taifa lao. Wanaanza kupanua wigo wa mapambano, lakini wanajifunza namna gani wanaweza kuwa na uwezo wa kudhibiti athari za nyuklia zisiwaletei madhara katika taifa lao. Nikamkumbuka Remmy Ongala aliposema narudi nyumbani. Sikuwa na tafsiri pana zaidi ya Remmy Ongala kwa sababu sikuweza kumuuliza alikuwa anamaanisha nini. Lakini nichukue tu narudi nyumbani. Tatizo ni nyumbani au tatizo uliomkuta nyumbani? Tatizo ni nini? Naamini nawe unaweza ukatafakari. Ukipata jibu, tafadhali naomba nami unipe jibu. Lakini naamini mpishano wa mawazo baadhi ya watu fulani na watu fulani unafanya nyumbani pasiwe na majawabu ya kutosha. Tunajenga imani na kiongozi aliyokuwepo sasa anaweza akawa na suluhisho kutokana na mitazamo ya wale wanaojitokeza kama TR-MSIGWA. Mnakumbuka niliandika barua ya wazi kwa Katibu Mkuu Wizara ya Afya, lakini kopi kwa kiongozi wa nchi, kuonesha harakati zangu, kuonesha jitihada zangu, lakini kutoa taarifa Kama tunaweza kumfanya Mtanzania aishi kwa kipindi kirefu bila kutumia ARV. Ni msuguano wa mawazo wa watu wawili. Kuna watu wanaamini kuwa hakuna ufumbuzi, ufumbuzi ni kula ARV. Usigombani nao, ni uwezo wao wa kutafakari, ni kutokana na mtazamo wao, ni kutokana na faida wanayoipata au wanaoambiwa na wale wanaowaambia. Lakini mpe nafasi kumsikiliza TR Msigwa kuwa inawezekana pasipo kutumia dawa hiyo mtu akabaki salama na akaishi. Kuna kusema unachojua na kuthibitisha ulichofanya. TR Msigwa amekwenda mbele zaidi kuthibitisha anachokifanya, si kusema anachojua. Kuna kila sababu ya kurejea nyumbani kutafakari kwa kina, tutaishi kwa misamiati hadi lini? Tunatakiwa tuwe na jitihada za kutosha ili tuweze kuondoa tatizo lililoota mizizi katika taifa letu kwa kipindi kirefu sana. Kila kukicha mimi napata simu, kila kukicha napata maswali, na ukichunguza ni mambo mawili tu. Mtu kaachana na mumewe baada ya kujigundua, hasa ukiwa mjamzito. Wajawazito wengi wanapimwa HIV, akigundulika kuwa ni HIV, akiwa na ujasiri wa kumwambia mwenza wake, hapo panaanza sintofahamu katika mahusiano na hatimaye nyumba utengana, kwa maana wanaweza wakaishi pamoja, lakini kila mmoja akawa na mtazamo wake. Maana yake nini? Changamoto iliyokuwepo nchini haijapata suluhisho la kutosha. Ni TR Msigwa pekee ndiyo anaendelea kuonesha na kuonesha harakati zake, kama alivyoamua kukaa wiki nzima akitafakari namna gani watu wanaopata mstari mmoja wawe huru katika safari ya maisha yao, ni kitu gani watumie cha uhakika ili wasipate tena taswira hiyo au kumbukumbu hiyo au maambukizi hayo tena katika safari yao ya maisha. Tulianza na ufumbuzi kwa maana ya dawa, leo tunakuja kuhitimisha katika swala la chanjo. Muda si mrefu tukimaliza ziara yetu tutalifanya hivyo. Tunamwomba Mungu atujalie siku ya Jumatatu nitakuwepo Magomeni tukiendelea na harakati zetu, na ikitokea nimetoka lazima niwajulishe watu, kwa sababu watu wengi wanataka kukutana na TR Msigwa ili wapate mafanikio. Inawezekana usifahamu TR Msigwa anazungumzia nini. Nikukumbushe ninachokizungumza. Nukta yangu ya kwanza ni jambo moja tu. Tuna kila sababu ya kukataa misamiati, tuna kila sababu ya kufanya harakati za kulisaidia taifa letu kwa kuondoa changamoto zinazowakabili ndugu zetu waliopata bahati mbaya kwa kuambukizwa virus wanaoleta ukimwi. Ushauri wangu kwa Watanzania wenzangu, tupanue wigo wa kufikiri ili tuweze kutatua changamoto zinazotukabili sisi na zinazowakabili ndugu zetu. Huwezi kulaumu. Kuna mtu mwingine ili aweze kupata shilingi 10,000 lazima awe na mahusiano zaidi ya mtu mmoja au wawili, lakini hawezi kumwambia nataka kujua afya yako ilivyo. Akifanya hivyo, maana yake mteja yule au mtu wake yule atashindwa kulitekeleza hilo. Maana yake ile 10,000 au 5,000 anayoitaka kutoka kwa mtu yule hatoipata. Usipende kulaumu, hapana, penda kutatua tatizo lililojitokeza kuliko kuanza kutafuta mchawi ni nani au ilikuwaje. Mshukuru Mungu, lakini tafuta suluhisho la changamoto inayowakabili wenzako. Watu wote hawawezi kuwa na uwezo wa kubuni au kuvumbua, hapana. Ni wachache waliojaliwa vipaji Wanaweza wakavumbua wakawashika mkono wengine na wakaenda vyema, kama alivyosema Justin Kalkawa, nisimame kwa miguu yangu miwili, nani anishike mkono? Tusijipuuze, tusipende kujishusha wala tusijidharau. Mkumbuke Bob Marley aliwahi kusema, Afrika ni shoka dogo linaweza kuangusha mti mkubwa. Nafahamu, najua, naamini utathibitisha nalolisema kuwa bado tuna utumwa wa kiakili. Ndiyo maana tuko tayari kusimama kidete kumshambulia Msigwa na kusimama kidete kukumbatia visiokuwa vyetu, na hatujui faida yake wala tija yake. Si wakati huu. Huu ni wakati wa kutumia maarifa yetu tuweze kuondokana kwa dhati na maadui watatu Mwalimu alituachia. Lazima tujue tumewaondoa kwa kiwango gani, tuna jitihada gani za kuondoa maadui hao, na tuwe salama zaidi katika safari ya maisha yetu. Moja ya maadui hao ni maradhi. Lazima tuwe tuna mbinu, lazima tuwe tuna uwezo wa kutatua, tusisubiri taaluma za wenzetu. Wenzetu wametuweza sana na wamewafundisha watu, wamewekeza, wamebadilisha akili zetu kwa kupandikiza virus wa akili na kuhakikisha hatufanyi chochote, hatujiamini na hatuaminiani. Lazima tumtafute mtu kutoka nje ya bara la Afrika ndo tuone ana uwezo mzuri, ana taaluma nzuri, aweze kututengenezea utaratibu wa maisha yetu. Kwa TR Msigwa sio hivyo. TR Msigwa anakwambia jawabu ni 4A9. Limetosha. Ni wakati wako sasa kumwambia Mtanzania mwenzako, ni wakati wako sasa kumwambia Mwafrika mwenzako, ni wakati wako kujinasibu na kutembea kifua mbele kuwa tumeweza. Pasipo shaka yoyote ile. Najua kuna wanaonipiga vita, kuna wanaopinga, usilishangai hilo. Litakufanya usiwe imara kumkubali Msigwa. Ukitizama historia, mimi nitakukumbusha kidogo kisa cha Yusuf. Yusuf aliota ndoto, nafikiri ni kisa maarufu. Yusuf alivyoota ndoto, kwa udogo aliokuwa nao Yusuf aliwaambia, mwambia baba yake. Baba yake akamkataza. Yusuf akawaambia ndugu zake, ndugu zake wakamfanyia vitimbwi kutaka kupoteza ndoto ya Yusuf, hatimaye kutaka kumuua. Lakini kwa sababu Mungu alitaka Yusufu awepo, ndio leo tunasoma historia hiyo. Kwa hiyo wapo watu wa aidha kwa kulipwa au kwa kutojua wanachofanya au mahaba yao sio Msigwa tu, kuendelea kujipanga vyema kumshambulia Msigwa. Lakini TR Msigwa hatogeuka jiwe. Hawezi kuona ndugu zetu wanateseka, wanapoteza dira, TR Msigwa akiwa macho anafumba jicho hata kidogo. Siwezi kuwa na unyama wa kiasi hicho. Ni lazima tufahamu kuwa jawabu ni 4A9. Kwa sitoshangaa kuona ni mitazamo yao, ni uelewa wao, lakini lazima tuelimishe, lazima tuzungumze, lazima tuthibitishe tunachosema, ili ndugu zetu wawe huru, waweze kuchagua njia ipi ni bora, watumie 4A9 au watumie ARV au watumie dawa nyingine. Dawa ziko nyingi sana. Mwalimu Nyerere alitupa kisa. Mtu mmoja alikuwa na kipande cha almasi kizuri, akakutana na mbabaishaji, kachonga kipande chake cha chupa kizuri sana. Akamlaghai yule, akamwambia hiyo sio almasi, almasi ni hii hapa. Kwa uzuzu aliokuwa nao akakubali kutoa original almasi yake, akampa yeye, akachukua kipande cha chupa, anakimbia kama zuzu. Wa Afrika, wa Tanzania, tusikumbatie vipande vya chupa na tunashangilia kwenye mitandao kama zuzu. Dawa bora, dawa nzuri ni 4A9. Una kila sababu ya kufurahia, una kila sababu ya kumwambia ndugu yako kuwa suluhisho ni 4A9. Inawezekana humpendi Msigwa kwa jinsi alivyo, kwa kauli zake. Koffi aliwahi kusema, mwanamuziki wa DRC Congo, enzi hizo ikiitwa Zaire, alisema kama hukunywa maji utakoga. Kama sio wewe, ndugu yako ana kila sababu ya kutumia 4A9. Ana namna ya kukwepa. Na hatusemi hivi kwa kujimwambafai, hapana. Tuna vielelezo, tuna ushahidi wa kutosha. Nawe ukitaka kuliamini hilo, nenda YouTube, andika kuishi bila VVU inawezekana. Namba 1, kuishi bila VVU inawezekana. Namba 2, huwezi kufanya maigizo ya watu 5,000 au 10,000. Kama ni rahisi, hebu fanya wewe. Lakini dhamira yetu ni moja tu, kuhakikisha Mtanzania mwenzetu anakuwa bora, anakuwa imara, aweze kupambana na maisha yake akiwa na afya bora. Na sio Mtanzania tu, kuna ndugu zetu Kenya, kuna ndugu zetu Waganda, kuna ndugu zetu Wanyarwanda, kuna ndugu zetu Warundi, kuna ndugu zangu wa Kongomani, watu wa Makambo, wapo wa Kongomani na wengi wanakuja Tanzania. Mimi na wagonjwa wengi sana kutoka Lubumbashi na wagonjwa wengi sana kutoka Kalemi. Na hawa ni kwa sababu tu ya habari. Mitandao ya kijamii inafikisha salamu hizi huko, wanasikiliza, wanapima, wanaona njia bora ni kuvuka kutoka katika mataifa yao kuja katika taifa la Tanzania kumtafuta TR Msigwa. Mama mmoja akatoka kutoka Nairobi kwenda huko, ananiambia ni zaidi ya masaa 9, Msomali. Ananiambia nimekula karanga kama unavyoziita TR Msigwa, figo zangu hazifanyi kazi, sina uwezo hata wa kubeba, lakini kwa maneno yako ninavyokufuatilia, ninavyokusikia, nimeamua kutoka huko kuja kukuona uso kwa macho, naamini nitafanikiwa. Ndugu yangu huyu angelikuwa anapata tija kwa dawa anazokula, si angefunga safari ya kutoka huko alipotoka kunifata Dar es Salaam. Na sio hilo tu, kuna mtu kaniambia katoka nchi ya mbali kabisa, ananiambia TR Msigwa, si ningefurahi kuondoka bila kukuona, angalau chochote nilichokuwa nacho nikupe kama zawadi. Maana yake nini? Tunayoyafanya, tuliyoyaleta yana suluhisho la kutosha. Hii ni tafsiri ya nukta yangu ya kwanza na kwenda kwenye nukta yangu ya mwisho. Naomba nieleweke hivi kwa dhati kabisa moyo wangu. Mimi sio mwanasiasa na sifungamani na chama chochote cha kisiasa, lakini ni mtazamo wangu, nina matumaini, sio kwa sababu ya neno suluhu tu, hapana. Kipindi hichi sisi tunafanya ndio kipindi ambacho jawabu zuri linaweza likatokea. Ni mimi tu kuwa tayari kukutana na watu tuzungumze. Ni kipindi cha rais ambayo yupo madarakani kwa sasa. Maana yake nini? Anatoa fursa kwa Watanzania wenye vipaji, wenye jitihada za maarifa, walete tija kwenye taifa lao. Ndio hicho anachokifanya Msigwa. Tuna kila sababu ya kuipongeza wizara husika kwa sababu kuu moja tu. Mimi TR Msigwa, ukisema vizuri nitakupongeza, ukisema vibaya nitakupongeza. Naamini kuna ukweli. Wakati wa kutambua dawa, kumbuka sisi ndio tuliasisi harakati za kusajili dawa kupitia Mzee Kingunge. Sheria ilikuwa bado. Hata kipindi hicho naitwa Ikulu au naitwa sehemu zingine, kutokana na kauli yangu ya kuishi bila VVU inawezekana, kuondoa mstari mmoja inawezekana, sheria ilikuwa bado ya kutambua dawa za ndani. Comrade Jakaya alivyoleta bunge la kitaifa, Tulitumia fursa hiyo, hatimaye dawa zikasajiliwa, na nikaambiwa Msigwa, sasa ule mlango umefunguka na wewe sajili dawa. Tukachukua hatua hiyo nzuri thabiti, na dawa ya 4A9 ikawa imesajiliwa. Kazi iliyokuwepo sasa ni kudhihirishia umma nguvu ya 4A9 kwenye jamii husika. Sasa hii ni lazima tuipongeze Wizara ya Afya kwa kitendo hicho cha kutambua dawa husika, kwa kuzipa nafasi dawa husika, lakini lazima tuwaambie inatakiwa sasa wizara husika ijulishe umma wa Kitanzania kuwa tuna dawa kiasi kadhaa na kila dawa wasifu yake ni upi, na kulitizama au kuwatizama kwa jicho pana wenye dawa husika, namna gani kuwawezesha wenye changamoto ili changamoto ziondoke, ili tuweze kutatua changamoto zinawakabili ndugu zetu. Mimi nitakupa kisa kidogo tu kilinikuta Arabuni. Siku moja nimekaa na watoto wa Kimanga tunazungumza mambo ya mitandao. Kijana mmoja akanizihaki akaniambia, TR Msigwa, hebu angalia kwenu. Navotizama nikaona mwandishi wa habari anampigia simu mkurugenzi wa hospitali fulani. Ndugu wa familia wamepoteza ndugu yao kwa tatizo la tumbo, hakupona na ndugu kafariki hospitali. Wanataka mwili wa ndugu yao wakazike, lakini taratibu za hospitali husika zinataka walipe ili wapewe mwili. Ndugu wamejikusanya kusanya, hata robo haijafika. Mtoto yule wa Kimanga ananiambia kaja hospitali, katibiwa, hakupona, kafariki. Badala ya kuonesha utu na mkampa mkazika, leo mnadai pesa. Nilichomjibu nikamwambia, bora yenu nyie hamuyafanyi hayo. Sasa unapoleta ufumbuzi wa dawa zingine, kwa mfano dawa za tumbo, kwa mfano dawa za kinga, dawa za moyo, dawa za presha, maana yake unamsaidia mwenye kipato kidogo ili aweze kutumia dawa hiyo ili aweze kupiga hatua kuendesha maisha yake, kwa sababu kiwango kile kinachotakiwa na watu fulani katika hospitali fulani, yeye kile hana, na ndugu zake au ndugu zao hawana uwezo huo. Hapa ndio tunapoipongeza wizara kwa kutambua dawa zinazotokana na miti kwa kuzisajili, lakini bado wanatakiwa kwenda hatua mbele zaidi kuhakikisha wanajua changamoto zinawakabili wenye dawa na kuhakikisha wanawasaidia changamoto hizo, dawa zao ziwe maarufu, kama alivyokuwa bilionia anayetengeneza dawa kutoka Amerika, awe bilionia Mtanzania aweze kuzalisha dawa kutoka katika taifa lake ili aweze kutoa ajira. Katika mitandao niliona kijana alalamika, anasema wanaouza tochi wamesoma, wana degree, wengine wana master, hawana kazi ya kufanya. Lakini tukiwezeshwa, maana yake tutachukua hawa vijana wanaomaliza vyuo hawana kazi ya kufanya, wanasubiri kuajiriwa, watapata ajira na watapiga hatua katika safari ya maisha yao. Nikupe mfano mdogo tu. TR Msigwa akiamua kufungua branch au kuweka maagent kila wilaya, akiweka agent upande wake tu atakuwa ameajiri zaidi ya wasomi 500. Tukifanya hivi, wenye dawa zilizosajiliwa 200, maana yake tumepunguza kiwango cha wasiokuwa na ajira, watapata ajira katika fani hiyo. Lazima tupanue wigo. Nimalize mazungumzo yangu machache katika nukta mbili za leo. Nukta ya kwanza ilikuwa ni kutoa ufafanuzi huo, lakini nukta ya pili ilikuwa ni kupongeza jitihada za Wizara ya Afya, kuona jitihada hizo na kuzitambua kwa kiwango hicho. Lakini nimalize mazungumzo yangu, kuna rafiki yangu mmoja kwa jina maarufu Mdengereko, nina changamoto ya gari. Wakati nazungumza naye akanambia, tutapambana tu mpaka tufike. Nikasema lugha hii nitaitumia kwenye mazungumzo yangu ya leo, kama nilivyosikia maneno ya Daktari Remmy Ongala anavyosema, narudi nyumbani. Najiuliza tatizo liko nyumbani Au tatizo mimi ninaorudi nyumbani au yule anayorudi nyumbani? Naamini wewe unaweza ukapata jibu au mimi nikapata jibu, na nikipata mimi nitalizungumza wakati mwingine. Hatuwezi kusema tunasita au tunapunguza nguvu. Hapana. Lazima tuseme tutaendelea kupambana ili tufikie katika lengo tunalokusudia. Katika maisha hakuna kurudi nyuma. Njia ni tatu kwa mtazamo wangu. Unaweza ukazunguruka mlima, unaweza ukapasua mlima, unaweza kupanda mlima, lakini sio kurudi nyuma. Najua watu wengi watanishambulia, ni ishara njema. Ukiona unafanya jambo hushambuliwi, ujue hilo jambo liache, halina maana kwako. Na ni usia wa wazee wangu ambao waliniandaa kufikia hapa nilipo leo. Unapomwona TR Msigwa, kauli zao zilikuwa hizo. Nikutake Mtanzania na usiokuwa Mtanzania, tunakwenda kusherekea au kukumbuka ndugu zetu wengi wamepotea na maradhi ya VVU. Ndugu zetu wengi wanateseka kwa maradhi ya VVU. Ndugu zetu wengi wanateseka kwa mambo mengi kutokana na sababu za VVU. Tukatae msamiati, tuje na ufumbuzi wa kutatua tatizo hili. TR Msigwa ameonyesha njia nzuri sana na kuthibitisha, na niipongeze mamlaka husika kwa kunipa jibu zuri. Nami nawaahidi muda si mrefu tutakutana na tutakaa pamoja, tutazungumza pamoja na tutatoka na jibu zuri, kwa sababu naamini anaotuongoza sasa ni mtu anaotaka suluhu ya changamoto zinazowakabili wa Tanzania. Sifungamani na siasa yoyote wala chama chochote cha kisiasa. Na asema kama mvumbuzi wa dawa ya 4A9 na mtafiti ambaye sasa muda si mrefu ataanza kuwasaidia baadhi ya jamaa zake na ndugu zake namna gani ya kuziwia kupata maambukizi mapya au kupata maambukizi ya aina yoyote yanatokanayo na mahusiano baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Sema wewe umeshindwa, usiseme mwenzako kashindwa. Hatujimwambafai, tunazungumza ukweli ulio wazi. Iwe ni mahaba yako kuendelea kumeza karanga na kadhalika, lakini suluhisho ni 4A9. Kesho ni siku nyingine, tunaamini Mwenyezi Mungu atatuamsha salama na tunamuomba atuamshe salama. Tutazungumza mangine na tutafanya mangine, lakini kubwa ni kualike, tuna zoezi letu la kufupisha muda. Chai inaendelea kwa kila siku watu wawili, kutokana na nafasi yetu sio rafiki, lakini baada ya hapo tutaeleza mwelekeo unavyokwenda. Kila kitu kiko wazi, wanaokuja pale wanashuhudia, wanaona. Iwe ni mahaba yako tu kung'ang'ania kuishi na mistari miwili, lakini ufumbuzi tunao wa kutosha. Na mimi naamini kwa uwezo wa Mungu jitihada kubwa tunazifanya za kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa yuko salama na kuondokana na mistari miwili. Nimalize kwa kumshukuru Mungu, lakini kukukumbusha usihamaki ukiona mtu anampinga Msigwa, usihamaki. Kuna atakayejitokeza atasema Msigwa tapeli, usihamaki. Kuna atakayejitokeza atasema babaishaji, usihamaki. Kama sio leo ni kesho, huyo ni mgeni wangu tu, hana namna. Na sisemi hivi kwa kujimwambafai, najua ninachosema, nasema ninachojua. Ukiisoma karanga, ukiisoma njugumawe, ukiisoma mashudu na kadhalika, jawabu ni 4A9 tu, ni uelewa tu. Lakini kazi yetu kubwa ni kuondoa virus waliopandikizwa kwa Afrika wenzetu na bingwa wa kibaraka wa dunia. Ana watu wengi, anaweza kuwatumia, ana nguvu nyingi, lakini mgogoro unaoendelea huko utatupa nafasi sana wa Afrika kujikumbuka na kujinasua katika utumwa wa kiakili. Kuchelewa sio sababu ya kufanya kufika unapotaka kwenda, hapana. Ukijitambua kama umechelewa, utajipanga vyema, utaanza safari madhubuti na utafika unapotaka kwenda. Kauli tunaotumia katika kipindi chote hichi Cha mwisho wa mwaka ni kuzungumza na TR-MSIGWA, ndio suluhisho la changamoto inayokukabili. Unazungumza vipi? Ni kutumia 0752819047, 0713646691. Zungumza na TR-MSIGWA upate ufumbuzi wa changamoto zinazokukabili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kesho ni siku nyingine, tutazungumza mengine. Mungu ibariki Afrika. Mungu mbariki TR-MSIGWA.